Naam.
Kuna zipo huko.
Naam.
Nakhtimu, leo mimi nakhtimisha. Mwenyezi Mungu hapa atakuwa msimamo mwenyewe. Nakhtimu ala afwahihim, wale wenye vifua za kujigambagamba wale. Watukallimna aidihim, mtaamrisha mikono yenu. Watukallimna aidihim watashhadu, muone wenyewe, arjuluhum, yale ambao mlikuwa mkiyatenda, bima kanu yaksibun. Hapo tu tasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu asema alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo nafunga midomo yenu, mko midomo mirefu nini. Tembele wa Tanzania kule bara midomo midomo, wala sio midomo. Kwa hiyo zitafungwa hizi, kisha Mwenyezi Mungu ajiulize kiwiliwili chako, maana kufungua ule mdomo ni kwamba usiseme ukweli au useme urongo. Huko kuna urongo na ukweli pia hutoweza. Basi kile kiwiliwili kitaulizwa, nakhtimu ala afwahihim, nyinyi wenyewe sifua zenu hizi zitazungumza leo. Mwenyezi Mungu aulize, haya jitu lifanya nini? Jitu lenyewe litasema nilikuwa nikienda mahali pabaya kweli duniani. Pumzi uzitoa vipi pumzi zako? Mimi nilikuwa pumzi zangu za harufu mbovu. Masikio yako? Mimi masikio yangu ukisikiza usabasi na yaani tazungumza, sioni kwamba wewe waenda tu, hakuna kwenda, kuna hisabu huko. Mtu kana mtu imewekwa hiyo, sione mketi tu basi. Nakhtimu ala afwahihim watukallimna aydihim, hata hii mikono, mikono ukifanya nini? Alikuwa nkijepa hiyo utasema ukiwa ulikuwa mwizi, itasema ulikuwa hutaki kuswali, kushika udhu, waona uzito kushika udhu, kwenda msikitini kusujudu, itasema. Yani kila kitu kitaulizwa, kisha chaulizwa kiwiliwili chako, kusudi kiwiliwili ndio ushahidi. Sasa kiwiliwili chako, mikono yako itakuwa mshahidi wako. Tahadhar binadamu, lan tansa almauta, sahau kuna na kundwa kundwa, utakundwa kama samaki, geuzo huku geuzo huku. Ni aya inisababisha huyu mtu alifariki sasa hivi. Sasa hivi twendao tutamweka, tumtoe uchafu, tufanyeje, tumveshe mkanzu nyeupe, tutie maridadi, tutie maudi na nini, lakini alyawma nakhtimu ala afwahihim. Tahadhar binadamu, kosea kosea mtu ovyo ovyo, ama we mwenyewe kujikosea kwenda mahali ambapo hapastahiki, au kumfanya yule mtu mzima ni mjinga. Manake watoto wa sasa madudu hawa wanakosea kosea sana. Basi wala nini, sharia taalimu iko chini. Lakini kama mtoto umemfundisha na mtoto ni wako mwenyewe, kisha uwate, itakuwaje? Ndio hiyo aya, tasimamishwa yaumul qiyama, nakhtimu ala afwah. Mwenyezi Mungu hataki ushahidi, wewe mwenyewe kiwiliwili chako utasema. Hata tupu zenu mtaulizwa, tulikuwa tukenda wapi sisi, tulifanya vipi sisi, mato haya ulikuwa ukiangalia mambo gani, migoma migoma tupu ama nini? Taulizwa. Hii aya Mwenyezi Mungu kwa aya hii Mwenyezi Mungu atasamehe, sababu makosa ni mengi na ile mambo hujui mbali, lakini sasa ushajua, Sharifu akashakwambia.
Amina. Amina.
Sasa wewe jiandae sasa, utakwenda kumjibu Mungu vipi? Usione wewe ufanya tu, kiraman katibi andikwa. Kwa ufupi, sitaki kuzungumza sana, naona tuzungumze hichi kitu. Pili, kumswalia Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Una balaa, una lile limekujia na lile, wewe dhikrullah wasallu ala Muhammad.
Salli alayhi.
Sallu ala Muhammad. Mashallah.